Billahi minashaitani laini rajim. Bismillahi rahmani rahim. Swala na salamu zimshukie habibi Mtume Muhammad na ali zake watoharifu. Mpendwa mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Ni mara nyingine tena tunakutana katika vipindi vyetu hivi, tunazungumzia maadili, akhlaq, na sasa tunaangalia mambo ambayo mwanadamu hafai kujipamba nayo. Tuliangalia jambo linaloitwa kusengenya, alghiba, na tukaona madhara yake ni makubwa sana. Sasa kitu ambacho kinaambatana na ghiba ni kitu kingine kinaitwa buhtan. Buhtan yani ni kule kumsingizia ndugu Muislamu mwenzako, muumini mwenzako, kumsemea mambo ambayo hana yeye, kumtangazia au kumtangaza kwa sifa ambazo hana. Tulisema kwamba katika ghiba ni kumsema ndugu yako Muislamu sifa zake mbaya ukazitangaza kwa watu, sifa hizi awe anazo. Sasa hapa tunakuja tunaangalia kwamba kumtangaza huyu ndugu yako Muislamu, kumsengenya na kumsema kwa watu kwa sifa ambazo hana, unamzulia vitu ambavyo hana, wewe huna hakika na vitu hivi. Kwa mfano mtu kuja kumwambia kusema kwamba kwa kuwa amemuona mtu katika mazingira fulani, kwa mfano mazingira ya sehemu za watu walevi, akaanza kusema kwamba mtu huyu analewa, ni mnywaji wa pombe, wakati hana ushahidi wowote wa kuhusu jambo hilo. Au akamuona mambo fulani akamsingizia zina, wakati yani ameona tu labda kuna mazingira ambayo huenda akapelekea vile, basi mwenyewe akatia akaunga mbili na mbili akapata nne zake mwenyewe, wakati ukweli si hivyo, vitu ambavyo anavisema si kweli kumhusu ndugu yake Muislamu. Hizi ni sifa mbili ambazo ni lazima ziepukwe katika mujtama, kwa sababu kumtangaza mtu kwa sifa ambazo hana ni kitu ambacho kinasumbua sana watu wengine. Ni kitu ambacho yule ambaye unamsema kwa jambo hilo huwa haridhii, na kwa sababu hajaridhia atakuwa na chuki nawe, na daima kwa sababu yeye atakuwa analia heshima yake imetoka na umeharibia jina, basi kilio chake kwa Mwenyezi Mungu kitakuwa kinafika kila siku, na wewe hii inakusababishia mambo mazito makubwa na mabaya ya madhara kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo ndugu mtazamaji, tunapokuja tunazungumza kuhusu buhtan, kumzulia muumini jambo ambalo yeye hana, halifanyi, si sifa yake, basi tunakuwa tumemzulia, umefanya uzushi na umemharibia jina mtu kwa sifa zile ambazo hana. Tulizungumza kuhusu kile kisa cha yule mwanajamii fulani au yule bwana aliyemuona imamu wa msikiti ameingia chooni na akatoka, hakutawadha na akaenda akaswalisha watu, naye bila kutaka kujua sababu ni nini wala kumfuata yule sheikh kwenda kumuuliza kwa nini anafanya vile, yeye akaanza kutangaza na kueneza habari za kwamba huyu bwana ameswalisha bila udhu, ili kitu ambacho kilisababisha heshima ya huyu imamu iondoke, akapoteza hata familia yake, watoto wake wakamkimbia, mkewe akataka talaka, wakaachana. Huyu bwana akawa amerudi katika maisha ambayo si ya kawaida, yani heshima yake, hadhi yake, uso wake katika mujtama ulikuwa umeondoka. Kwa hiyo akawa amepata hasara, lakini baadaye ikaja ikagundulika kwamba labda huyu mtu alikuwa ameenda tu labda kusafisha sehemu ya najis, kwa sababu aliyekuwa amemtangaza vile, yeye pia alikuja akapatana na hali kama ile, akakumbuka kwamba huenda yule shekhe alikuwa ameenda akasafisha sehemu ya najis, basi ikawa ni shida, akamtafuta lakini hakumpata. Yule shekhe alikuwa shaharibiwa jina, alikuwa shamalizika katika maisha yake. Kwa hiyo tuwe waangalifu kuwazulia watu, tusiwe watu wepesi wa kuwazulia watu, tuwe watu ambao tunafanya kitu kwa elimu, na hata kama utakwenda utaona jambo baya ambalo ndugu yako amelifanya, kwa nini uanze kuwatangazia watu? Kwenda kuwatangazia watu bila shaka ni jambo ambalo linamuudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala na linamuudhi yule muumini, na kama litamuudhi muumini itakuja itahesabika ni kama ni ghiba, na ghiba ni dhambi kubwa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ataadhibu watu kwa ajili yake dhambi hili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukanya kufanya mambo haya katika ghiba, ile aya tuliyosoma, wala tajassasu wala yaghtabu ba'dhukum ba'dha ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumuhu wattaqullaha innallaha tawwabur rahim. Hizi ni aya au ni aya ambayo inaweza kutumika katika mambo mawili haya. Ikiwa utamsengenya ndugu yako, yani inamaanisha umemsema kwa mambo aliyo nayo, lakini machafu kiasi kwamba yeye akija akisikia watu wakiyasema au wameyajua, alikuwa hataki watu wayajue, atakuwa ni mwenye kukasirika na hatoridhia.
Lakini ikiwa ni mambo ambayo yeye hana na wewe umeamua kwenda kuyaeneza kwa watu, ukamweneza kwamba yeye ni mzinifu na si mzinifu, ukamweneza kwamba yeye ni mwizi na si mwizi, na hii ni hali mbaya. Mtu unamfanyia mambo na kumsingizia mambo ambayo hayapo. Katika jamii zetu, hasa swala la wizi, swala la uzinifu ni jambo ambalo linaweza likachukua hata maisha ya mtu. Kwa hiyo ni mambo ambayo lazima watu wawe waangalifu. Utakapomsingizia mtu kwamba ni mwizi, basi ujue kuna kitu tunachokiita mob justice. Kwa mfano katika jamii yetu ya Kenya, atapigwa mwisho, labda hata kuchomwa atachomwa. Kwa hiyo uwe mwangalifu, uhakikishe kwamba unachokisema ni sawa, na haina hasara kama mtu hata amekuibia ukamchukua ukampeleka polisi ili sheria ichukue mkondo wake. Lakini kumwachia au kumtangaza kwa watu kwamba ni mwizi na kumsababishia kifo chake, hii inakuwa ni jambo ambalo haliridhishi. Na tunaposema hivi hatusemi kwamba sisi tunaunga mkono maovu haya. Kwa mfano tuseme tunaunga mkono wizi au tunaunga mkono ujambazi au tunaunga mkono uzinifu, la, bali tunasema kwamba ni vitu ambavyo kabla hujawa na uhakika navyo, hakikisha umefanya utafiti, alafu unapokuja ukapata uhakika. Kama watu wengine hawalijui hili jambo, ikiwa mtu mwenyewe anafanya hadharani, hajali kwamba watu watamtaja vipi, basi haina shida kumtaja katika yale mambo ambayo yeye mwenyewe ameyadhihirisha. Mfano, kuna Muislamu ama mu'min amefanya jambo fulani, taban mu'min hafanyi haramu na Muislamu pia insha Allah asiwe mwenye kufanya haramu, lakini nasema kwamba ndugu yako amefanya jambo fulani, amelidhihirisha, hajawa ni mwenye kuangalia kwamba aliweke kama siri, bali amedhihirisha. Kwa mfano amekunywa pombe hadharani na akatangaza kwamba anafanya hadharani, basi kumtaja huyu mtu wakati hayupo kwa jambo hili ambalo analifanya hili ovu, sifa hii mbaya ambayo yeye mwenyewe ametaka idhihirike, huwa hakuna uharamu wote. Lakini ikiwa mwenyewe amejizatiti kujificha na lisionekane, lakini wewe ukaja ukajua ukataka kuitoa hiyo siri, ima itakuwa ni ghiba ama ni buhtani. Ghiba inakuwa ni pale ambapo kweli hii sifa anayo, na buhtani inakuwa ni pale ambapo huyu mu'min hana hii sifa. Mtume Mwenyezi Mungu anasema nini kuhusu swala kama buhtani? Anasema man bahata mu'minan au mu'minatan, yule atakayemzulia, atakayemsingizia, atakayemzushia maneno mu'mini mke au mume, au qala ma laysa fihi, ama akasema jambo ambalo hana huyu ndugu yake, akamtungia maneno ambayo si kweli, huyu si sifa zake. Mwenyezi Mungu atamfanya nini huyu? Aqamahu Allahu yawma alqiyamati ala tallin min narin hatta yakhruju mimma qala fihi. Huyu atasimamishwa kwenye kichuguu cha moto siku ya Kiyama. Allah atamchukua mtu huyu akamsimamishe kwenye kichuguu cha moto. Atachomeka pale, atapata adhabu mpaka isafike ile dhambi yake atakayokuwa amesema. Sasa angalia moto wa Jahannam, na Mwenyezi Mungu ameweka kwamba huyu mtu atafanyiwa adhabu hii mpaka asafike kutokana na dhambi lake lile. Je, ikiwa huyu mtu amewafanyia buhtan watu 10, na kila mtu mmoja katika watu 10 amewafanyia buhtan kila siku kwa mwezi mzima, huyu bwana atakuwa ni mwenye kuchomwa kwa kiasi gani? Huyu bwana atakuwa anakuwa na hasara kiasi gani? Hivyo ndugu mpendwa mtazamaji, tunapokuwa tunakumbushana kuhusu mambo haya, na tujaribu kadri ya uwezo wetu, najikanya mimi mwenyewe nafsi yangu nikikuonya na wewe ndugu yangu Muislamu kwamba vitu hivi havitusaidii bali vinatupeleka katika maangamivu. Ndio maana ni lazima sisi tujiepushe na tujivue na kujisafisha na sifa hizi, na tutafute zile nyingine nzuri, tuzivae na tujipambe kwazo inshallah. Adhabu ya mtu kama huyu ni adhabu mbaya, kwa sababu moto wa Jahannam ni moto ambao unachoma na unaumiza. Allah subhanahu wa ta'ala ameisifu adhabu yake, anasema inna adhabi la shadid, adhabu yangu mimi ni kali. Na si kweli pawepo na mtu ambaye anaweza akasema kwamba ataivumilia adhabu ya Mwenyezi Mungu. Hakuna, la taqata lana biadhabillah, hatuna sisi uwezo wa kuivumilia, hatuna nguvu, hatuwezi tukavumilia, hatuwezi tukahimili, hatuwezi. Mimi na wewe ni dhaifu. Imam Ali ibn Abi Talib katika dua Kumail anasema Allahumma arham dha'fa badani wa riqqata jildi wa diqqata azmi, ewe Mwenyezi Mungu, irham dha'fa badani, mwili wangu huu ni dhaifu, urehemu, usitie katika moto. Irham dha'fa badani wa riqqata jildi, na ngozi yangu ni nyepesi sana, ni laini sana, rehemu, kuwa na huruma na ngozi yangu hii laini ambayo haiwezi ikafanya mukawama hata kwenye jua inakuwa inapata shida, Haiwezi kufanya mukawama katika baridi, inakuwa inapata shida, lazima niingie ndani nitafute nguo za joto au niwashe kitu ambacho kitaleta joto nyumbani. Wakati wa joto lazima niwe na kiyoyozi mbele yangu au nivae nguo ambazo zitakuwa hazina joto. Ninaumia, yani lazima nikae kivulini ili nisichomwe na jua, kwa sababu ngozi yangu haiwezi kuvumilia. Fakaifa nikienda katika moto wa Jahannam, huu moto ambao moja kwa moja unakuwa ni wenye kunichoma, ngozi yangu itaweza kuvumilia hivi? Wariqata jildi wa diqqata adhmi, na wepesi wa mifupa yangu, yani urahisi wa kuvunjika kwa mifupa yangu. Yani hii mifupa hii inaweza ikavumilia nini? Haiwezi ikavumilia kitu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mwenyezi Mungu anapokuambia kwamba wewe ujiepushe na adhabu yake au umuombe Mwenyezi Mungu akuepushe na adhabu yake, basi ni uhakikishe kwamba wewe mwenyewe unakwenda kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala ukaombe tauba kwa yale makosa uliyofanya, kwa sababu lau sisi tutaenda kwa Mwenyezi Mungu tukiwa bado tuna mizigo ya madhambi, sisi tutaumia sana kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala na hatuwezi tukavumilia. Ikiwa hatutopata nafasi ya kuomba msamaha tukaenda tukiwa na dhambi zetu, siku ya Kiyama tukafufuliwa tuna mizigo, basi ujue sisi tutakuwa tumefedheheka kwanza na tutapata adhabu nyingine kali sana tusiyoweza kuivumilia. Hivyo ndugu Muislamu, kabla hujachelewa, chuma kiwahi kilimoto, wanasema Waswahili. Kile chuma kama bado kiko moto unatakana kwenda ukiwahi, kwa sababu hapo ndipo utakapoweza kukikunja na kukiweka katika mfumo wote ule unaotaka. Samaki mkunje angali mbichi, udongo uwahi ulimaji. Zote ni methali hizi zinajaribu kuambia kwamba tumia fursa, kwa sababu fursa haibaki, huja ikaenda zake. Maadamu uko hai unapumua, una nguvu zako, kijana mwenzangu, rudi kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala, tanguliza mambo mema kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu mpendwa mtazamaji wa kijana mwenzangu, tutangulize matendo mema kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu la yudhi'u amala amilin min dhakarin au untha, yeye ana sifa ya kwamba hawezi akapoteza, kila kitu ni mahfudh kwa Mwenyezi Mungu. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Quran, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, mtakayoyatanguliza kwa ajili ya nafsi zenu katika mambo ya khairi, basi kwa hakika, kwa hakika mtakwenda mtayapata kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yapo yamehifadhiwa, Mwenyezi Mungu hawezi akayapoteza. Amesema wakana sa'yukum mashkura, bidii zenu zitakuwa ni zenye kushukuriwa, yani mtakuwa mnalipwa thawabu kila siku ya Kiyama. Bidii zote ulizozifanya, zile swala ulizoziswali hapa, ukaacha usingizi swala subhi, ukaamka ukaswali raka zako mbili, ukaacha starehe zako za kupiga stori na watu, ukaenda ukakaa ukasoma aya ngapi za Qur'ani tukufu, ukafanyia wema wazazi, na tutakuja tutazungumza kuhusu mada ya kuwatendea wema wazazi. Basi wewe ujue kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kukushukuru kwa thawabu. Ameahidi kutupatia thawabu nyingi kwa sisi ambao tutakuwa ni wenye kutenda mema. Tumuombe Mwenyezi Mungu kama bado sisi tuko hai, atusamehe yale makosa tuliyoyafanya. Na kabla ya hapo, ikiwa ni makosa yanayohusiana na haki za watu, kwa mfano kusengenya, kwa mfano kuibia mtu, kwa mfano kumtukana mtu, kumpiga mtu, au hata hii buhtan, kumzulia mtu, kumzushia mtu mambo asiyokuwa nayo, basi kabla hatujaenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni lazima turudi kwa hawa wenye haki, ashabul haq, wenye haki kwenye migongo yetu, twende tukaambie, bwana, tusameheni zile haki zenu tulizo nazo, kwa sababu bila nyinyi kusamehe tutakwenda tutumia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo mwanadamu anatakana ahakikishe kwamba ameenda kwa ndugu yake kwenda kuomba msamaha, kwenda kumwambia bwana, mimi niwie radhi, nilikosea na nataka uniwie radhi. Na maadamu sisi pale nyuma tumezungumza kuhusu al-afu, msamaha, watasamuh, na kusameheana, kuanza kusahau mambo ambayo umetendewa, basi Muislamu anayekuja kuomba msamaha na ndugu yake asitumie hii kama fursa ya kujaribu kumnyanyasa au kumdhalilisha ndugu yake, akasema ulijifanya we ni kidume au ulijifanya we ni jike kweli, mbona leo umekuja sasa, ngoja nikuonyeshe. Basi akataka kutumia ile fursa kumfedhehesha na kumdhalilisha. Hii itakuwa ni vibaya. Allah Subhanahu wa Ta'ala haridhii, na sisi kwake tutakuwa ni wenye lawama na masulia tutajibu tutakapokwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ikiwa umemkosea ndugu yako, usisubiri mpaka ile siku ambapo utakuwa huna tena nafasi ya kutubu. Nafasi ya kutubu ni hapa katika hii dunia. Nafasi ya kutubu ni katika maisha haya ya dunia. Lau yatatupita maisha haya ya dunia kama hatujatubu, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala hawezi akazikubali tauba zetu, baada ya ulimwengu huu, kwa sababu kule kwingine si sehemu ya taklifu. Sehemu ya taklifu ni hapa duniani. Umekuja umewekewa njia, wewe mwenyewe uchague unataka nini. Ile utakayoichagua ujue kwamba ni bonde lisilokuwa na mwisho, utakwenda huko ndani. Kama ni la giza, basi itakuwa ni bonde la giza, na kama utachagua wema, basi ujue kila hatua unaopiga katika wema ni hatua katika bonde lililoshamiri, lililojaa majani ya kijani na matunda na kila aina ya starehe bila kuwa na mwisho. Kila hatua utakayopiga katika wema, Allah subhanahu wa ta'ala atakufungulia vitu ambavyo huwa havina mwisho. Na kama tulivyosema, kinyume chake, ukijaribu kurudi nyuma na kuweka mguu katika maovu, basi unaingia katika kisima cha giza ambacho giza lake linakuwa halina mfano, ni giza juu ya giza. Kwa hiyo tujizatiti, tujizatiti sana ndugu Waislamu, tuendeni kwake Allah subhanahu wa ta'ala tukaombe msamaha, tuombe radhi kwake Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuwataka radhi hawa tuliowakosea. Ndugu mtazamaji, Imam As-Sadiq alayhi salam anasema katika hadithi yake hii tukufu, idha ttahama almu'minu akhahu inmatha al-imanu min qalbihi kama yanmathu almilhu fil ma. Anasema huyu imamu mtukufu, imamu wa sita, kwamba muumini atakayemzulia ndugu yake jambo, atakayemzulia ndugu yake jambo, basi ajue kwamba imani inayeyuka na kupotea katika moyo wake kama vile chumvi inavyoyeyuka ndani ya maji. Da, jamani, lazima tuwe waangalifu na haya mambo haya. Ndugu Muislamu, hili si jambo rahisi. Imani kukuondoka ni kwamba wewe huna mwisho mzuri na utakwenda mahali pabaya. Kwa hiyo tujizatiti ndugu Waislamu, tuhakikishe kwamba tunafanya kila kililo la wema, kila jema, tuwahurumie ndugu zetu, tusiwatangaze kwa ubaya, tujaribu kuzihifadhi aibu zao na kuzitangaza zaidi sifa zao njema, hata kama hawana. Lakini kwa sababu unataka kufanya taadhim ya ndugu yako Muislamu, basi mtangaze ndugu yako Muislamu, mtangaze ndugu yako Muislamu, muweke katika nafasi nzuri katika jamii, na Allah subhanahu wa ta'ala atakuinua wewe hata zaidi. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.